Ni msaidizi. Waj'al li wazira, naomba unijalie, unipe msaidizi. Waziri wangu niwe na waziri, yani msaidizi. Tena min ahli, waziri huyo, msaidizi huyo nataka awe ni katika familia yangu. Tena si familia tu yoyote, anamlenga mtu maalum. Nani? Haruna akhi, huyo Haruna ambaye ni ndugu yangu. Maulama wanasema au kuna hadithi inasema hakuna ndugu aliyekuwa na roho nzuri kumpita Musa alayhi salam. Yani Musa yuko tofauti na wengine. Kwenye familia ukiwa wewe ni ndugu, Allah kakupa kitu fulani, kakupa neema fulani, asilimia kubwa huwa hawataki na wengine waneemeke, awe yeye tu katika ile familia. Iwe akiingia watu waseme kaka kaja bwana, hata kama yeye ni mdogo, lakini atamwita kaka kaja, kwa sababu kapewa neema. Musa alayhi salam kamuombea kaka yake apewe nafasi ya uongozi, tena katika uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajashawishiwa wala Haruna hakwenda kumwambia na mimi niombee. Yeye mwenyewe kapata nafasi ile, basi naam, akampendelea na ndugu yake na yeye apate nafasi kama ile, kamuombea. Waj'alni wazira min ahli, naomba unipe msaidizi katika watu wangu, na akamteja kwa jina Haruna akhi, nataka huyu Haruna ambaye ni ndugu yangu ndio awe msaidizi wangu katika kazi hii ya unabii. Waj'alni mu'inan, nijalie mimi, nipe msaidizi, min ahli, katika watu wangu wa nyumbani, yu'inuni fi umuri, anisaidie huyo katika mambo yangu. Waj'alni mu'inan, nijalie mimi, nipe msaidizi, min ahli, awe katika watu wangu, yu'inuni, anisaidie, fi umuri, katika mambo yangu. Haruna bin Imrana akhi, huyu Haruna mtoto Imrana ambaye ni ndugu yangu, namhitaji huyu Haruna bin Imran, Haruna mtoto Imrana akhi, ambaye ni ndugu yangu au ni kaka yangu, maana Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Ushdudu bihi azri, na banda ya Rabbi utie nguvu. Ushdudu bihi, tia nguvu kwa kupitia Haruna, azri, mgongo wangu, mpe nguvu. Na hapa mgongo inachukuliwa kwa sababu si kwamba ndio anahitaji mgongo kweli, haya ni majazi, kwa sababu kapewa amri kubwa, jambo kubwa. Kawaida unapopewa jambo huwa unasema nimepewa, mwanamwambia mtu nimepewa, umenipa mzigo mkubwa. Si mzigo wa kubeba mgongoni, lakini lile jambo, amri uliyopewa ikiwa ni nzito, basi unafananishiwa kama vile umepewa mzigo wa kubeba. Na mtu atakapokutuma jambo kubwa unamwambia bwana, unanipa mzigo mzito huu bwana. Hajakupa kolo ya maharage wala ya viwazi, lakini unasema mzigo mzito. Naye kapewa mzigo mzito sana wa kwenda kwa Firauna, kwenda kumpelekea ujumbe. Firauna yenyewe ni jeuri, ajita Mungu, Firauna yenyewe jabari, alafu anapewa balaa ya kwenda huko, ni mzigo mzito. Anamwambia pia nataka unipe Haruna, ushdudu bihi, ili utie nguvu ya Rabbi kupitia Haruna, azri, mgongo wako, yani uweze kubeba ile jukumu vizuri. Qawi bihi dhahri, tia nguvu kupitia Haruna mgongo wangu, uwe na nguvu ya kubeba jambo hilo, kufanyia kazi. Wa ashrikhu fi amri, na nataka nimshirikishe huyu katika mambo yangu hii. Wa ashrikhu, na nataka ashirikishwe fi amri, katika mambo yangu, awe pamoja. Waj'alhu sharika li, yani mfanye awe ni mshirika wangu, fi risala, katika ujumbe, naye awe ni mtume katika kunisaidia kupeleka ujumbe. Waj'alhu sharika li, mfanye huyo awe ni mshirika wangu, fi risala, katika kutuma ujumbe au kupeleka ujumbe. Lengo nini? Kainusabihaka kathira, ili tukusabihi sana. Kainusabihaka kathira, ili tukusabihi sana.
Kwa nini iwe hivyo? Anamuombea na yeye apewe utume, washirikiane katika kazi ya utume. Anasema lengo ni kwamba tupate kukusabihi sana. Maana yake nini? Maana yake wewe ukiwa na kazi ya dawa, basi unahitajika ulete tasbihi sana. Tuko pamoja jamani? Ndio maana anasema mshirikishe huyu kwenye jambo langu hili ili tupate kukusabihi sana. Kuna mambo ukipewa basi yanakulazimisha lazima uwe katika mambo fulani lazima. Na miongoni mwa hayo mambo, ukipewa kazi ya kwenda kuwalingania watu, basi wewe lazima umsabihi Allah kwa wingi sana. Hii ndio itakupa stamina kuweza kufikisha jambo lako hilo ulilopewa. Uwe na tasbihi. Na Mtume sallam anasema haui minal musabbihina kathira, mtu hawezi kuwa mwenye kumsabihi Allah sana isipokuwa illa an yusabbiha Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, awe anamsabihi Allah katika mazingira yote. Ikiwa mtu amesimama, amekaa, amelala, huyo ndo anakuwa musabbihin Allah kathira. Umsabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kazi ya dawa. Na ndiyo maana wale wenzetu wale watablighi wale wanapokwenda kutoka wale wanalijua hili, wanapotoka kufanya jaula, mfano wamefika msikitini, wakitoa kikundi kwamba haya hichi kiende kikafanye jaula, wanaita wenyewe, si ndio? Hapa panabakia mmoja anapiga nini, wanaita anapiga bayana, eh? Si ndio? Lakini lazima kutakuwa na mtu katengwa, kazi yake kuleta nini? Kuleta tasbihi. Wanasema yule ndio mlinzi, anafanya na uombea ulinzi lile kundi zima liweze kwenda salama. Ala kulli hali, ukiwa ni mwana da'wa, basi tasbihi lazima uwe nazo, tena nyingi, na husezi kuwa na tasbihi nyingi ila uwe unamdhukuru Allah katika hali zote, kusimama, umekaa, umelala. Kai nusabbihaka kathira, ili tukusabihi sana, wanadhkuraka kathira, tupate kukutaja sana. Lazima umtaje Allah sana kwa sababu umepewa kazi kama hii. Kai nusabbihaka kathira, ili tukusabihi kwa wingi, wanadhkuraka kathira, na tukutaje kwa wingi. Likai nusabbihuka au nusabbihaka, ili tukusabihi wewe tasbihan kathira, tasbihi zilizokuwa nyingi. Wanadhkuraka dhikran kathira, na tukudhukuru dhikri zilizokuwa nyingi nyingi, sio 33, sio nyingi hizo eh? Kwa nini? Innaka kunta bina basira, hakika wewe kunta bina, umekuwa kwetu basira, unatuona, unatufuatilia vizuri sana. Innaka, kwani wewe kunta bina, umekuwa kwetu sisi basira, ni mwenye kutuona. Innaka kunta bina basira, hakika wewe umekuwa kwetu ni mwenye kutuona. La yakhfa alaika shay'un, hapafichikani kwake chochote, min amrina, katika mambo yetu. Qala, Allah akasema kujibu maombi ya Musa, akamwambia kad utita suulaka, umepewa maombi yako ya Musa, umekubaliwa. Hayote uliyoomba, si rabbi shrah li sadri, sijui wayassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, sijui waj'al li wazir, yote kad utita suulaka, umepewa maombi yako ya Musa. Ewe Musa, umekubaliwa. Lakini Allah kamkubalia. Baada ya kumkubalia, ilibidi amsimange kidogo, ilibidi amsimange. Kwa sababu gani? Sentensi zimekuja huku kwamba Musa yaonekana aogopa. Musa alikuwa moga eh? Na balaa yote hii ni kwa sababu anaogopa kule ana kesi. Na kuna aya akasema wazi kabisa, inni akhafu, ya Rabbi, mimi sikufichi, naogopa an yafruta alaina au an yatgha. Huyu jamaa wamjua mbabe, na mimi nina kesi, wewe wanaambia mimi nende nikampe huyu, mimi najua huyu nikifika siwahi hata kusema huyu an yafrutu alaina, atanifurutulia ada, pengine atanivamia nikamate, atoe amri, kamata huyu, twamtafuta siku nyingi. Walikuwa na hofu.
Yote hii sijui nipe nguvu nife hivi, ni hofu kidogo ilikuwa ipo na lazima iwepo hofu ya kibinadamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ilibidi kwanza amsimange, akamwambia walakad mananna alaika, kwa hakika tunakuneemesha wewe, maratan ukhra, kwa mara nyingine. Walakad mananna, kwa hakika tunakuneemesha maratan ukhra, kwa mara nyingine. Huko nyuma tulikuneemesha kwamba unajua wewe mwenyewe au kushasikia historia kwamba watu wakiuawa kwa sababu usijetokea wewe, wameuawa waliouawa ili usije ukatokea wewe ukaja ukaleta shida kwenye ufalme wa watu. Lakini Allah alimneemesha kwa kumpeleka kulelewa kule kule ukiwa kitoto kichanga. Mimi nilikupeleka kule na hukudhuriwa. Leo nakupeleka ukiwa mtu mzima, unaanza kunena manake naogopa, nijalie, nipe msaidizi ansaidie, maana mie kuongea uzuri siwezi. Jitu zima sasa hivi wasema waogopa. Nilikupeleka ukiwa mchanga ukakaa kule huwezi lolote, lakini nilikupeleka kwa kuwa mimi nimekupeleka, nilikulinda. Kwa hiyo nakutuma tena ukiwa mtu mzima, nenda. Naogopa sijui na hivi na hivi. Sawa, uliomba nimekubali, lakini walakad mananna alayka maratan ukhra, tumekupa neema kwako maratan ukhra, kwa mara nyingine. Walakad an'amna alayka maratan ukhra, kwa hakika tumekuneemesha kwa mara nyingine. Min faidi alayat. Kwanza aya hizi katika ukurasa huu tuliopitia juzi na leo kidogo, unaonyesha ujubu husni alistima'i fil umuri almuhimma. Aya zinaonyesha ujubu, uwajibu, ulazima, husni alistima'i, kusikiliza vyema, fil umuri almuhimma, katika mambo yaliyokuwa muhimu. Lazima usikilize vizuri. Na ndio maana kule Allah alimwambia inni ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuteua, tega sikio vizuri usikilize haya nikwambiayo. Kwa hiyo aya hii inaonyesha kwamba kuna uwajibu wa husni alistima'i, kila mmoja awe na kusikilizaji mzuri fil umuri almuhimma, katika mambo yaliyokuwa muhimu. Wa ahamuha alwahyu, na katika mambo muhimu zaidi ni wahi almunazzalu min indillah, unaoshushwa kutoka kwa Allah. Natakiwa ukae makini sana kusikiliza, si yeye tu, hata wewe. Katika miongoni mwa masharti ya Qur'ani inaposomwa fastami'u lahu wansitu, sikiliza, baki kimya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, alikatazwa hata ulimi, akamwambia usitikise hata ulimi wako. Ulimi una mshughuliko gani? Akisomewa na Jibril hajamaliza naye akaambiwa hapana, ulimi wako usitikize wewe, manake hata vidole vyako usiko ukajipinda pinda, mara ukakamata kucha umekata utafuna kucha. Unaposoma maneno unatakiwa tega sikio vizuri usikilize. Lakini pili, ishtamala awwalul wahyi ila Musa, umekusanya wahai wa mwanzo ulioshushwa kwa Musa ala aslaini, umekusanya misingi miwili. Fil aqida, imekusanya misingi miwili katika imani. Wahuma, na misingi yenyewe, wa kwanza al-iqraru bi tauhidillah, kuthibitisha upweke wa Allah. Ndio pale mwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Aqidatun wa huma al-iqraru bi tauhidillah, kwanza kuthibitisha upweke wa Allah, lakini pili wal imanu bisaa, tukwambia wa anna sa'atu atiyatun akadu fiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Misingi miwili, kwanza uthibitifu wa upwekeshaji wa Allah, lakini pili al-imanu, kuamini bisaa, kuamini kiyama, alqiyama yani.
Kwa hiyo imekusanya misingi miwili ya tauhidi ambayo ni hiyo, wa ala ahammi faridhatan ba'da al-iman. Baada ya kukusanya misingi miwili hii, imekuja kukusanya na nguzo muhimu sana, fardhi muhimu sana, ala ahammi faridha, juu ya fardhi iliyokuwa muhimu sana baada al-imani, baada ya kuwa tukashaamini, baada ya imani, basi nguzo muhimu sana ambayo ni sala. Akaambiwa kimi salata lidhikri, baada ya kuthibitisha hizi. Lakini tatu, at-taawunu baina duati dharuri. Jamani, kusaidiana kati ya madai ni jambo la lazima, lakini leo sisi hatutaki. Mtu hutaka afanye kazi peke yake, akitokezea mwenziwe fitina, anaona hii nafasi tutatajwa wengi, atatia tu fitina, ale mradi awe peke yake, amfukuzishe mtu. Kumbe wewe ulitakikana ukipata mtu kaja ambaye aweza kufanya dawa, ushukuru kwamba umpata msaidizi wa kusaidiana na wewe. Nabii Musa anaomba wajali wazira, wewe wapata msaidizi wa wafukuza, unakwenda kuwatilia hichi na hichi, alimradi wewe uwe peke yako. Kwa kuwa tu una hofu, sijui una hofu gani wewe ulionayo, huwezi kukaa, hujiamini, au sijui ni husda tu ulionayo, unataka uitwe peke yako, utajwe peke yako. Kila mmoja atatajwa kwa nafasi yake na kipaji chake alichopewa. Wewe kila mmoja na kipaji. Ndio maana Musa pamoja kwamba ni mtume katika Rasul, lakini mwenyewe anakiri kwamba mie kuna mambo sina, Haruna anayo, anamhitaji Haruni apewe asaidiane naye. Na wewe uwe utavokuwa, soma utavosoma, kuwa mwanadawa utavokuwa, utakuwa na baadhi ya mambo, baadhi ya mambo hauna, utahitaji wenzako wa kusaidia. Ndio maana Nabii Musa anaomba waj'al wazira min ahli. Na huku nyuma kama mnakumbukumbu, tulipita katika sura Al Imran kama sikosei, Allah alichukua ahadi kwa kila nabii, akawaambia kila aliyemleta, ambia nikiwa nitaleta mimi mtume nitakutumeni, thumma nikaja nikaleta wengine, la tu'minunna bihi, mtamuamini, wala tansurunnahu, mtashirikiana naye. Mitume wote waliokuja wakasema bala shahidna, ya Rabbi, tunashuhudia kwamba tutakubaliana naye na tutashirikiana naye. Na kweli hakuna mtume alikuja kumpiga radi mtume mwenziwe, hakuna. Hakuna mtume, hakuna nabii alikuja kumpiga radi nabii mwenziwe, hayupo huyo. Walikuwa wanashirikiana, lakini mashekhe na maustadhi kushirikiana hakuna. Piga radi tu, hakuna tangurumo, radi tupu. Tena wala mtu hamuangalii mwenzake kwenye yale ya faida. Yeye anatizama pale kwenye, yani kama kwamba kaeka chombo fulani cha kunasa makosa tu basi, yale apatie yale, yote yale hayatiki akilini, makosa tu ateleze moja mawili, pigwa radi nzito sana. Hakuna ile kushirikiana. Wanatakikana madai washirikiane, washirikiane, na hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliyekuwa hakosei jamani. Innal asmata lil anbiya, isma haipo kwa yote ila ni kwa mitume tu ndio maasumina. Wengine wote waliobakia, soma utavyosoma, toka chuo kikuu gani cha duniani kikubwa zaidi, lazima makosa hutoacha, utakuwa nayo. Cha msingi wanasema vijana na sekondari, mwenzako akikosea mwite pembeni tu, wala huna haja ya kumpiga kwenye vyombo vya habari. Mfate pembeni, au uko mbali naye basi mpigie simu, mwambie shekhe, naona pahala fulani kidogo umeteleza, wasemaje shekhe? Atakukubalia. Tuko pamoja? Au mfate kama ni karibu, mwambie, tafahamiana. Kwa hiyo ataawunu baina duati dharuri, kusaidiana kati ya madai ni dharuri, ni jambo la lazima. Kivipi? La najaha almaqsudu, hakutakuwa na mafanikio ya kupatikana malengo. La najaha liinjahi, sio najaha liinjahi almaqsud, lazima washirikiane liinjahi almaqsudi, ili yafanikiwe yale malengo ya dawa. Ili malengo ya dawa yafanikiwe, lazima kuwe na ushirikiano.
Fakad ja'ala Allahu li Musa akhahu Haruna nabiyya, Allah amemfanyia Musa ndugu yake Haruna kumfanya nabii. Lengo kubwa liyuawinahu, amsaidie tu fi adai risala, katika kutekeleza ujumbe basi. Lakini ukiacha hilo, pamoja na kwamba madai wanatakikana washirikiane, wasaidiane, kuna jambo jingine muhimu sana, ahamiyatu imtilaki da'iyatun limaharati alifhami lilmad'uin. Hili muhimu sana, ahamiyatu imtilaki da'iya, kuna umuhimu wa kumiliki yule dai. Si wewe ndio mwana dawa? Kwa hiyo ahamiyatul imtilaki, kuna umuhimu wa kumiliki daia, yule dai amiliki limaharatil ifham, awe na umahiri wa kufahamisha watu, almad'uwin, wale anaowalingania, au awe na umahiri ya kuwafahamisha wamuelewe yani. Ndiyo maana Musa akamtaka Haruna kwa sababu yeye anajihisi kwamba uelewa huu watu hawatakuwa hawamuelewi. Hakumiliki ile ufahamikwaji wa kufahamikwa. Si kila aliyesoma ni shekhe anafahamikwa, la. Yawezekana mtu kasoma ana elimu nyingi sana, lakini akawa hafahamiki, akafahamika mtu mwenye elimu ndogo sana. Hii inakuwa ni jaala Allah amemjaalia mtu. Ndiyo maana Musa alikuwa hicho kitu hana, anamuomba Haruna na anamwambia Allah pia amfungue kinywa chake, asema hulul uqdata min lisani, lengo nini? Yafqahu qawli, yafahamike maneno yake. Kwa hiyo dai unatakikana umiliki, uwe na umiliki wa umahiri wa ufundi wa kufahamika, uwe unajua hapa nimekaa na nani. Na hii ndiyo katika hali ya dawa. Ukisoma usulu dawa, basi kuna hizo nguzo wanasema tupo, au nyanja mbalimbali za kuweza kufanya wewe dawa. Lazima uwajue hawa maduuwaina unaowalingania wewe, unaowaita ni nani, wako vipi, na wanahitaji utumie ufahamishaji upi ili wakufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni jambo muhimu sana katika dawa, kwa sababu kama haufahamiki ndio hilo lengo halifiki. Kuwa na wasaidizi 200 lakini nyote hamfahamiki, kazi bure. Manake dawa ni manake mtu unamlingania aje kwenye jambo, na hawezi kuja kwenye hilo jambo mpaka alifahamu hilo jambo na ajue uzuri wa hilo jambo. Hawezi kuona uzuri wake na hawezi kuacha alionayo, kwa sababu huna uwezo wa kumfahamisha akafahamu kwamba alilonalo ni baya. Huna uwezo huo. Kwa atakuwa hawezi kuacha alionayo na wala hawezi kuja kukufata kwenye yale unayomwita, hakuelewi. Na ndio maana hata darasa hizi nyingi zinakufa katika mazingira hayo. Unakuta misikitini madarasa yapo na Waislamu wanaswali mule wengi, wakishaswali hutoka tupo na pengine wala hawana safari, wakaenda tu wakakaa nje hapo, anaona mtu, lakini na Ibilisi anakuwa anawadanganya. Naona mimi sifahamu na kaa mle nafanyaje? Ukikaa huko barazani ndio unafahamu. Lakini anapata kisingizio vipi? Simfahamu mimi yule. Kwa hiyo ahamiyatu imtilaki daia, kuna umuhimu sana wa kumiliki yule dai limaharatil ifham, awe na umahiri, ufundi wa kufahamisha. Kuwafahamisha nani? Lilmad'uwina, kuwafahamisha wale anaowadai, anaowaita, anaowalingania, awe na ufundi wa kufahamisha. Tunaendelea. Allah anamsimanga nabii wake kwamba anaomba waziri, aomba msaidizi, maana aogopa. Anasema nimekuneemesha neema nyingine Musa. Idh auhaina ila ummika ma yuha. Masimango haya, kulikuwa na haja gani ya kuambiwa hiyo? Pale tulipofungua wahai kwa ilhamu kwa mama yako, tukamwambia haya tuliyomfungulia. Anamkumbusha neema Mananna, anamtajia neema hii. Si kusimanga, yani mtu ambaye bwana wewe nishakufanyia mengi, mwaka fulani nilikupa 500,000, mwaka fulani nikakupa laki hizi. Manake ni masimango haya, unamsimanga.
Sasa Allah anamkumbusha Musa vitu ambavyo Allah alimfanyia. Kwa nini amkumbushe? Kwa sababu ana hofu. Wewe nilikutuma mie. Hebu tizama kwanza, nani aliyekutuma? Alo, mimi nikitumwa na nani tu huyu, nani huyu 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 kamishna anitume, nenda kule, hata polisi gani anaambia nenda polisi ya wapi, nenda kafanye kitu fulani, sikanitume, naogopa. Ah, we kifika pale nasema tu bwana, nimeletwa na fulani, au sio? Ukisema tu bwana, mimi nimeletwa na fulani, wote watatoa saluti. Au uongo sheikh? Sasa wewe watu mwana Mungu, nenda kwa Farao unasema inni akhafu an yafrutu alaina au an yatgha. Waogopa wewe. Kule nyuma hukuogopa, nilikutuma, nilikupeleka kule kule unakotafutwa, nilikupeleka. Ikiwa waogopa kwa sababu eti una kesi uliua, watafutwa. Wewe ulitafutwa tokea hujazaliwa, watafutwa wewe. Toka hujazaliwa watu tayari ripoti zako zishafika ulimwenguni, wakutafuta wakuue, na hawakukuua. Na nilikutuma nikakupeleka huko huko, na ukaishi huko huko, ukawa unakula huko huko, ukinywa huko huko, na ulijisaidia huko huko. Hukuweza kudhuriwa. Wakati huwezi ni kichanga. Leo barobaro zima wamtia mtu ngumi moja tu wafa, ati waogopa we. Idh auhaina ila ummika, pale tulipofungua wahi, na huu sio wahi, maana mamake hakuwa mtume, ni ilham. Allah alimpa ilhamu yule mama. Ila ummika, mama yako, mayuha, yale tuliyomfungulia. Idh alhamna ummaka, pale tulipompa ilhamu mama yako, ma alhamnaha, kwa yale tuliyompa ilhamu, mimma hafidhaka Allahu, miongoni mwa yale ambayo Allah alikuhifadhi bihi, kwa hayo, min makri Firauna, alikuhifadhi na vitimbi vya Firauna. Tulimwambia mama yako akufanyie vitu, usiulihifadhika. Sasa leo nakwambia nenda, usiogope, nenda. Idh alhamna ummaka, pale tulipompa ilhamu mama yako, ma alhamnaha, yale tuliyomfungulia ilhamu, mimma hafidhaka Allahu, katika yale ambayo Allah alikulinda bihi, kwa mambo hayo alikulinda na nini? Min makri Firauna, kutokana na vituko na vitimbi vya Firauna. Tulimfungulia nini mama yako wakati ashakuzaa? Ashakuzaa ajiuliza, je, nimpeleke achinjwe? Maana ndio wa kiume huyu, na kumetungwa sheria kwamba Muisraeli yoyote, Mkanaani yote atakayejifungua mtoto wa kiume lazima ampeleke achinjwe, na kama hujampeleka utakuwa na kesi nzito wewe mwenyewe. Ajiuliza, je, nimpeleke niwe naye huyu? Tukamwambia anikdhi fihi fitabuti. Ilhamu, kapewa ilhamu ya kuhisi kwamba huyu nimtie kwenye sanduku. Manake hii si kwamba ilikuwa ni mapenzi yake, ni Allah kamtia vile, mtie kwenye sanduku. Halafu sanduku hilo wapi? Fakdhi fihi fil yammi, halafu litie kwenye maji River Nile liende kule. We utapona kweli? Kitoto kichanga kimezaliwa, hebu kitie, kakinyonyesha mara moja, kitie sandukuni, halafu kieleze kwenye River Nile iende kule, tahifadhika kweli? Na mwenyewe baada ya kusha kufanya hivyo alirudi, Ibilisi aliingia kichwani mwake akaona hafa na leki leo nshamuumiza mwanangu. Akataka kulifuatilia sanduku lake, alirudisha, asema bora aje hapa achinjwe hapa mbele yangu namuona, nimsitiri mwanangu nimzike namuona, kuliko kumwacha huko akaenda kalwa na samaki na wanyama baharini. Hata wewe waona bora vipi? Eh? We una uhakika kweli eti umtie mtoto mchanga sandukuni? Sanduku halina sukani kwamba labda na hamna dereva atakuwa aliendesha pahala fulani. Ulieleze tu liende kwenye maji yanapita, na mto huo unakwenda kwenye bahari kuu, yani kwenye River Nile kubwa sana ile. Atasalimika vipi huyo? Sanduku ambalo ukilifunika pumzi hapati, ukisema uliache wazi shida. Mawazo yalirudi, akasema a, kama kuchinjwa kufa ajiafia hapa nimuone, Basi nitapata mzoga wangu, nitausitiri, nitazika mwenyewe, kuliko kuwacha ukaelea huko, sijui tena nikabakia tu tena, sijui kaliwa na samaki, sijui kapotelea wapi, sijui vipi. Musa hukufa huko, tulikuhifadhi. Leo tutakwambia nenda kwa Firauna, waogopa. Ukitumwa na Allah usiogope, sawa eh? Ogopa ukitumwa na mie na mwingine. Lakini kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutuma kubwa, fata utaratibu tu wake, usiharibu. Ukiharibu ay ay ay, itakula kwako. Lakini kama utatekeleza utaratibu wake aliyoutaka, Allah mwenyewe anakuhifadhi. Una ulinzi mzuri kweli kweli, hakutumi jambo akakuacha hivi hivi hata siku moja. Anikdhi fihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Halafu fakdhi fihi, litie ilo sanduku fil yammi, kwenye maji, kwenye mto, ubururwe na maji. Haya, huko afanye nini? Faliyulqihi lyamu, ili lichukuliwe ilo sanduku na maji, libururwe, lipelekwe wapi? Bisahili, kwenye fukwe. Fukwe gani hilo? We unajua litakwenda fukwe gani? Maanake hilo halina sukani, lakini sukani ipo, Allah mwenyewe ndo analipeleka. Bisahili, ilipeleke kwenye fukwe. Nachokitaka mimi, ya akhudhuhu aduwwun li, mimi nataka amchukue huyo adui yangu huyo, ndio nampelekea, si anatafuta asipate kazi. Allah kwa majeuri, Allah anadharau. Kwa wale wote waliojifanya majeuri, basi Allah huwafanyia dharau. Wale waliojifanya jeuri kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumuua, wakajifanya wana nguvu sana, Allah aliwafanyia jeuri, wakatoa maaskari wengi. Allah akampeleka mtume wake akamuingiza kwenye pango, kaeka askari njiwa. Si jeuri hiyo, dharau hiyo. Njiwa wawili wataga, alafu akampeleka na buibui, naye kajenga pale, kaeka bonge la geti, fensi. Haya, fensi ya buibui jamani, haionyeshi. Alafu mwenyewe kakaa pale katikati. Si majeuri wao? Allah anaonyesha dharau. Yule Namrudhi kwa Nabii Ibrahim alayhi salam jifanya Mungu aua, akifanyaje? Allah kampelekea mbu tu, hata hakumpelekea chatu, mbu tu. Dharau, ambia haya, wewe si waua, ua huyo hapo. Kwa hiyo na hawa na wao, Firauna na jeuri yake amedhulumu aliyodhulumu, lakini huyo mlengwa mwenyewe Allah amwambia nakuletea baba kama muuaji ua, na kalea yeye mwenyewe. Sasa kuna faida gani umeua ulioua, alafu enda mlea mtu wamlisha wamshibisha? Tena kamlea kwa bidii kubwa kweli kweli. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani, ana hikma kubwa sana. Kile kitendo cha Musa alayhi salam kupelekwa kule kwa Firauna akakae kule, kuna hikma yake. Kwa nini Allah singempeleka pahala pengine tu, kampeleka kule? Hikma kubwa katika kwenda kule ni kwamba aone yale yafanywayo, na akapelekwa jikoni kabisa, aone yale yafanywayo, idhlali inayofanywa wanavyodhalilishwa Waisraeli, ili akipambana ajue apambana kwa vitu ambavyo avijua, hahadisiwi. Na ndio maana alikuwa na hasira, idhlali yote ikifanywa kule alikuwa anaiona yeye, na alikuwa ni mtetea haki toka kipindi hicho, ilikuwa hapendi dhulma. Alipoanza tu kuwa baleghe baleghe, akikuta mtu adhulumiwa, basi anakwenda kutoa msaada. Na ndio maana hata siku ile yule jamaa alipokuwa naye apigwa, akatokea Musa, ajua yeye yule asiyependa kudhulumiwa dhulumiwa huyo Musa, jamani, onea, njoo twanga ngumi pelekwe mjini. Anikdhi fihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Fakdhifihi, alafu sanduku hilo litie filiyami, kwenye mto. Faliyulqihi liyamu, litachukuliwa na mto. Bisahili, lipelekwe kwenye fukwe. Huko ya akhudhuhu aduwu li, nataka aliokote yule adui wangu mimi, wa aduwu lahu, na adui wake mwenyewe huyo. Tuone. Wa alqaitu alaika, Na nilipeleka kwako nani Musa, mahabbata, nilipeleka mapenzi minni yanayotokana mimi. Yani Nabii Musa salam, Allah alimjalia mapenzi, kila aliyemuona alimpenda. Mahabbatan minni, lengo nini? Walitusna ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, yani kwenye uangalizi wangu. Nikupeleka kule mimi na ukalelewa ala aini, kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimuamrisha mama yako, hina alhamna, pale tulipompa alhamnaha, tulipompa ilhamu hiyo, tukamwambia an armihi, mtie huyo, baada wiladatihi, baada ya kumzaa, fi sunduki, mtie katika sanduku. Halafu watrahi sunduka, litupe sanduku hilo, fil bahari, katika bahari. Fasayatrahuhu albaharu, litarembewa na bahari, bishati, katika fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likisharembewa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na yule adui wangu, walahu, na wake yeye pia, ambaye wahuwa Firaun, Firauna. Wa wada'tu alaika mahabba, niliweka kukuwekea wewe Musa mahaba, mapenzi ya kupendwa yanayotokana minni, kutoka kwangu. Fa ahabbaka nnasu, wakakupenda watu wote. Na lengo lote hilo, walitatarabba ala aini, upate kulelewa kwenye uangalizi wangu, wa fi hifdhi, na kwenye hifadhi yangu, wa riayati, na katika ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimwamrisha mama yako, hina alhamnaha, pale tulipompa ilhamu, an armihi baada, lirembee au mtie, baada wiladatihi, wa kuzaliwa kwake, fil sunduki, mtie sandukuni. Halafu watrahi sunduka, litie hilo sanduku, fil bahari, litie baharini. Fayakhudhuhu, ndio fasayatrahuhu albahar, fasayatrahuhu albaharu, litarembewa na bahari au litatupwa na bahari, bishati, bahari italichukua ikalitupe kwenye fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likishatupwa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na adui wangu, walahu, na adui yake yeye ambaye huwa Firaun, ni Firaun. Wa wadhatu alaika, niliweka kwako mahabbatan minni, mapenzi ya kunaotokana na mimi. Fa ahabbaka nnasu, watu wote wakakupenda. Waliturabba ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Wa fi hifdhi, na katika hifadhi yangu, wa riayati, na uchungaji wangu. Itamshi ukhtuka, pale alipotembea dada yako akilifuata sanduku, akikufuata wewe kificho ficho. Manake yule mama alimwambia mwanawe kusihi, ndio kishampeleka wakati wa saha, roho inamtapa, anaona da, kusihi, lifuate fuate kidogo, ikawa analifuata nyuma nyuma, sio nyuma nyuma hapa na pale, la, kwa masafa, sikaonekana kwamba hapa na pale, kumbe wewe umelieleza mwenyewe ili ukumbwe na askari utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kwa kuwa dada akilitizama kwa mbali, nimepita kule, anafuata anafuata mpaka limekwenda kuokotwa. Itamshi ukhtuka, kumbuka alipotembea dada yako, fatakulu, akawambia watu, baada ya kuwa sasa ameokotwa na lile sanduku lilionekanwa linaelea na maji. Inasemekana wakati ule mama Asia mke wa Firauna alikuwa yuko katika fukwe anatafuta upepo. Basi wakaliona sanduku, akawatuma walifanya, hebu kaokoteni sanduku lile. Wale walipokwenda kwanza wakashindana, wengine wakasema hebu tulifungue tuangalie. Wasema humo mna pesa humo, humu kutakuwa na pesa. Tukifungua alafu tukaenda kule tukimpelekea mama, bwana we, kumbe hili akifukuna hatotuamini, atajua tushaiba. Kwa bwana tusifungue, tupeleke hivyo hivyo. Wakapeleka kufunguliwa, kumbe kuna mtoto. Mtoto alipokusha kuonekanwa, mama Asia, kwa sababu anasema Allah kampeleka na mapenzi sana, anampenda mtoto, akawa anamuona, anamtaka ule mtoto. Wachinjaji wamekuja wanataka kuchinja, anawaambia hapana, Chinjeni mliochinja, huyu niachieni mwenyewe, hamna kuchinja. Anaitwa bwana mkubwa, bwana, kuna mtoto kule kaokotwa. Anakwenda anasema, huyu bwana ndo wale ambao nilikuwa na wahitaji hao. Inaonekana huyu alikuwa anakimbizwa, lakini kaja mwenyewe. Nyi hamjui kwamba mie Mungu kweli? Huyu alikuwa anakimbizwa ndo kaja mwenyewe, hawezi kumkimbia Mungu, hawezi kumkimbia Mungu ati. Anataka kumchinja, anamwambia hapana, la taktuluhu, huyu humuui wewe, huyu humuui, huwa ulioua, lakini humuachi. Asa an yanfa'ana, huyu atatufaa mimi na wewe, huyu atatufaa mimi na wewe. Akamwambia yanfauk, la, huyu atakufaa wewe, lakini wewe anfai. Na kweli labda wewe atakufaa, lakini sio mimi. Akaambia vyote iwavyo, lakini huyu nasema muache. Si unajua tena nyumbani unapoambiwa jambo shehe, mama aking'ang'ania jambo basi utakubali tu. Ikabidi sasa wahangaike, yeye mwenyewe ahangaike kutafuta watu wa kumlea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amrejeshe, aliandaa mazingira ya kwamba atamrejesha kwa mama yake. Mazingira aliyoandaa Allah katika aya nyingine sema waharramna alaihi almaradhi'a, tulimharamishia wanyonyaji. Kwa maana si kwamba ilikuwa ni haramu kunyonya, yani Musa alifanywa akawa hataki kunyonya kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo kaokotwa akiwa na njaa kubwa sana. Mama Asia anahitaji mtoto wake aliyemuokota awe naye, na anaonekana ana njaa, atafutiwe wanyonyeshaji anyonyeshwe. Kila apelekwaye mtoto hataki kunyonya. Waharamna alaihi almaradhi. Mama anatia kikiri, tafuta bwana, watoto wengi, watu wengine wachafu. Firauni yeye kazi kuchanja mbuga tu, atafuta nani? Na kutoa bwana, nendeni fulani pale fulani bwana, kaleteni bwana, upesi upesi, haraka haraka. Na kweli wale watu wote wanakipenda kile kitoto kwa sababu wa alqaitu alaika mahabbatan minni fabasurat bihi min junubi. Weshahangaika sana wakaona kwa mbali kuna mwanamke ambaye ndio dada mtu, akawaambia jamani, hal adullukum, inaonekana mshahangaika sana, sikufahamisheni nyinyi ndio ye. Akaambia ittakulu itamshi ukhtuka fatakulu, pale alipokuwa akitembea kulifata nyuma nyuma dada yako, alafu fatakulu, akasema kuambia wale watu wakihangaika kutafuta onyeshaji, akawaambia hal adullukum, kwani sikufahamisheni ala man yakfuluhu, mtu wa kumlea mtoto wenu. Mimi namjua kuna mwanamke, wale watoto wa kukutu wengi sana wale, basi wakipelekwa kwake hutulia na wakakaa wakanyonya. Sikufahamishini huyo? Watu wanahitaji tufahamishe, tufahamishe. Basi akaenda akachukuliwa, akaenda akamchukua mamake. Mtoto akataa kunyonya kwa mamake, kupelekwa tu anapewa mtoto ananyonya, wakaanza kufurahia. Mama Asia akafurahi, na Firauna lenyewe pia limefurahi, maana linaona litateswa mpaka kesho, kila siku kwamba hajapatikana mshamba, itakuwa usingizi haupo. Kwa hiyo farajaanaka ila umme, tukakurejesha kwa mama yako wewe leo. Leo twakutuma, naogopa mdogo kipindi hicho. Farajaanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako, lengo kaitakarra ainuha, ili litulie jicho lake, wala tahzan, asihuzunike. Na kweli baada ya kumnyonyesha pale kanyonya. Sasa anaambiwa mama, tunataka tukuajiri ukae hapa hapa, maana twakuajiri kazi, sio le nenda rudi. Si unajua waliofanyika kule wakukaa kule kule, eh? Sasa ukae hapa mama, umlee mtoto wangu. Lakini hapo alipoitwa huyo mama kwenda kumnyonyesha mwanawe, Allah anasimulia kwenye aya nyingine, wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Anasema in qadat latubdi biha, yule mama wa Musa alikaribia kujidhihirisha. Si maskhara vo, mtu na mwanawe anakuja kuambiwa mwanao yule kule, na ana njaa sana, na anafika pale hali iko mbaya.
Alikaribia kujidhihirisha kusema yani ile mtume mwanangu, sio mama wanawake. Laula arrabatna ala qalbihi, kama hatukuthibitisha ingesema mtume mwanangu, na ingesema akaona. Lakini anasema tulimthibitisha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Yeye ni mwanamke, ilikuwa ije kwa jamu muannathi salim, si ndio? Litakuna minal mu'minati, haikuja minal, litakuna minal mu'minina, imekuja kwa mudhakar salim. Yani kwa sababu ule uvumilivu si wa kike, ule ni uvumilivu wa kiume. Mwanamme ndio mtoto aumwa usiku, shekhe, aumwa balaa kweli kweli, aumwa kweli kweli, roho yatakatoka. Mama mtu atembea huku na huku, tupo Wewe huna hata shilingi mfukoni, wafikiria asubuhi takatunda hospitali, hiyo daladala naipatia wapi? Tupo Basi wewe walala, tupo, wafumba macho, wala hauji usingizi. Lakini wewe mwenzako hata ile kulala vipi? Kile kitanda cha mwakia moto, yeye atembea akirudi huku akirudi huku. Wewe kama haikuumi vile, lakini inakuuma. Litakuna minal mu'minina, ili awe uvumilivu wake si wa kike ni wa kiume. Basi aliponyonyesha watu wanafurahi, na wote, na yeye mwenyewe kafurahi, si mwanawe kule alijua do andaliwa na samaki huyu, kashampata. Anaambiwa mama, utaishi hapa ili umlee huyu mtoto kwenye uangalizi wetu hapa. Asia anamwambia sipendi kuwa mbali na huyu mtoto, nataka ubakie hapa. Na mama Musa anamwambia waheshimiwa, naomba radhi, nyumbani na watoto mie, siwezi kuhama nyumba nikaacha nyumba yangu haina mtu, kuna watoto wengine, naomba tu mniruhusu, kama wataka kazi nikaifanye nikaifanyie nyumbani. Kabidi hawana jinsi, achukue arudi naye wapi? Kwake.